Hii kubwa ambalo limetokea mahali hapa. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela tulipokea maelekezo kutoka ngazi za juu kwamba katika maandalizi ya uchaguzi lazima tufanye taratibu mbalimbali ambazo zitatufanya tuonekane tumejiandaa kwenye ngazi ya wilaya, kata mpaka kushuka kwenye matawi. Kwa kupitia vikao tukakubaliana kwamba pamoja na mambo mengine tuanze na kufanya kambi la umoja wa vijana wilaya. Kambi la umoja wa vijana wilaya tulikubaliana kwenye kikao kwamba tuwe na vijana wasiopungua 400. Kutokana na kata tulizonazo za Chama cha Mapinduzi 37, tuliainisha kwamba angalau kila kata tupate vijana wasiopungua 10. Ukizidisha mara 37 maana yake ni 370, lakini nao wengine 30 wanaweza kupatikana kulingana na ukubwa wa kata husika, kwa sababu kuna kata zina matawi mengi. Ili kuweza kupata uwakilishi, maana yake wale watakuwa ni watu ambao kuja kuziba nafasi kufikia ile idadi ya watu 400. Bajeti ambayo tulikuwa
Moto moto!
Moto!
Viva vijana!
Viva!
Bwana mwitikii.
Na mchele wa makwalo tenda kuota huo.
Oya, mchele wa Kyela oye!
Oye! Kwa huu muda huu naomba kijana na vijana ndio tunaowategemea katika chama chetu. Vijana ndio nguzo ya chama chetu kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Labda ya mwisho nikishukuru chama changu cha Mapinduzi na viongozi wote wa wilaya. Sisi kama kampuni tuko tayari kufanya lolote kwenye chama chetu. Cha msingi tu tufuate taratibu zile za chama. Kama ni barua, kama ulivyoandika katibu wetu, pokea barua. Tutakapokuwa tuna uwezo sisi tunatekeleza. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana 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 viongozi wangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.